Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vya Morning Light kutoka Gilgali, naomba niwasalimu nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Mungu ametupa neema tena kuiona siku nzuri ambayo Bwana ameifanya, nami naomba nipate kuleta neno la uzima, neno la Mungu ambalo najua la tosha na lina nguvu ya kuweza kukupa mtazamo mpya wa maisha yako, kukupa hatua mpya ya maisha yako kwa ajili ya siku ya leo na siku nyingine zijazo. Tutasoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 7. Nitasoma mstari wa 3, nitasoma na wanne tu, mstari wa 3 na wanne. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, na twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Jambo ambalo nataka kuzungumza ni kipande kidogo cha habari ambayo ni ndefu, lakini kwa ufupi inazungumza kipindi kulikuwa na njaa katika Samaria, kwa sababu majeshi ya Washami yalikuwa yameuhusuru mji wa Samaria kiasi kwamba hapakuwa na bidhaa zinazoingia wala kutoka. Kwa njaa ikawa kubwa mjini, watu wengi wakafa kwa njaa, lakini wengine wakawa wakila mavi ya njiwa, wengine wakila vichwa vya punda, na wengine walikula watoto. Mambo yalikuwa yameharibika mjini. Wakoma wa watu watatu wanne wenye ukoma wao walikuwa hawana njia nyingine wala hawana mbadala wa namna gani wafanye waweze kuendelea kuishi, lakini wakasema kwa pamoja, wakijadiliana, tutakaa hapa mpaka tufe au tunafanyaje? Wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukisema twende mjini kuna njaa, lakini tukiendea Washami wana chakula, wakituhifadhi hai sawa, wakituua sawa, lakini twende huko. Ujumbe naotaka kusema unasema kwamba washindi wa leo ni wanyonge wa jana waliokataa unyonge. Na hapo unaweza kuweka mambo mengi, unaweza kuongezea mambo kadha wa kadha, lakini nimesema washindi wa leo ni wanyonge wa jana waliokataa unyonge. Wanaoshiba leo ni wale waliokuwa na njaa jana, lakini wakakataa kuendelea kuwa na njaa. Mashujaa wa leo ni wale ambao waliwahi kushindwa jana, wakakataa kuendelea kuishi hali ya kushindwa. Nina maana kwamba washindi wa leo ni wale ambao jana walishindwa, wakakataa kuendelea katika hali ya kushindwa. Wazima wa leo, jana walikuwa wagonjwa, lakini wakakataa kukaa katika hali ya ugonjwa. Watu ambao wamefanikiwa leo ni watu ambao jana walikuwa hawana mafanikio yoyote, lakini wakakataa kuendelea katika hali ya kutokufanikiwa. Matajiri wa leo ni watu waliokuwa maskini jana, wakakataa umaskini. Haleluya! Werevu wa leo ni watu ambao jana walikuwa wajinga, lakini wakakataa kuendelea kuwa wajinga. Watu ambao ni wajasiri wa leo ni watu ambao jana walikuwa waoga, wakakataa kukaa hali ya uoga, wakakataa kuendelea kutawaliwa na uoga, wakaondokana na uoga, wakaamua kuacha uoga na wakaamua kushinda uoga. Haleluya, haleluya. Watu ambao wamesimama leo ni watu waliwahi kuanguka, lakini wakakataa kubakia chini, ndio ambao leo wamesimama. Narudia, waliosimama leo ni wale waliwahi kushindwa na kuanguka jana, lakini wakakataa kubakia kwenye anguko, ndio leo unawaona wamesimama. Wenye furaha wa leo ni watu walikuwa na huzuni jana, wakakataa kumilikiwa na roho ya huzuni. Watu ambao wanafariji watu leo ni watu ambao walikuwa Kata tamaa na kuvunjika moyo kwa mambo mengi, wakakataa kuendelea kukaa kwenye hali ya kukata tamaa, wakainuka tena. Leo wanainua wengine na wanafariji wengine, kwa sababu walikataa wao kubaki katika hali ya kuwa chini ya kutawaliwa na uchungu. Ndio maana leo wana amani na wana furaha. Wenye amani leo ni watu ambao waliwahi kuwa na shida na migogoro na migongano mingi, wakaamua kuisuluhisha. Ndio wana amani leo, wakakataa kubakia kwenye migongano. Yesu Kristo asifiwe. Kwa unaweza na wewe kuongeza orodha ya maneno kama hayo kutegemea na hali ulionayo. Unaweza kuondoka kwenye hali hiyo ukikataa kukaa kwenye hali hiyo. Unaweza kuwa na ushindi ukikataa kubakia kwenye hali ya kushindwa. Unaweza kuwa na furaha ukikataa kubakia kwenye hali ya huzuni. Wenye furaha wote unaowaona ni wale waliokataa huzuni. Walikuwa na huzuni jana, wakaikataa, ndio wana furaha leo. Matajiri wa sasa ni wale walikuwa maskini siku fulani, wakakataa umaskini. Wahubiri wa leo ni wale walikuwa watenda dhambi jana, lakini wakakataa kuishi dhambini. Jina la Yesu libarikiwe. Wanaomtumikia Mungu leo ni wale waliwahi kumtumikia shetani, lakini wakakataa kuendelea kuwa watumishi wa shetani. Ndio watumishi wa Mungu wa leo. Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kisa hiki cha hawa wakoma kinatupa masomo mengi, kila moja katika mazingira yake na kila moja katika hali yake aliyokuwa nayo au aliyomo sasa, kwamba unaweza ukaibadilisha. Iko katika maamuzi ulio nayo. Ndio maana Mungu anasema na wewe. Mungu anasema na wewe kwa sababu anataka uchukue hatua. Haleluya. Biblia inazungumza habari ya kijana mmoja anaitwa Yonathani, mwana wa mfalme Sauli. Siku moja walizingirwa na Wafilisti. Watu wa Israeli wakajificha kwenye mashimo, akiwemo mfalme na mashujaa wengi wa Israeli na Yonathani akiwemo. Lakini siku moja alifanya maamuzi ya kusema, siwezi kubakia shimoni, lazima kitu kifanyike. Akanyanyuka katoka shimoni, akamwambia mchukua silaha wake, hebu twende tukawatokezee hawa Wafilisti wasiotahiriwa, na Bwana atatufanyia jambo leo. Siku ile Yonathani, Mungu alileta ushindi kwa mkono wake katika namna ya ajabu sana, kwa sababu aliwatokea Wafilisti. Wafilisti walipoanza kupiga kelele, wakamwambia njoo huku tukuonyeshe jambo. Yonathani akamwambia mchukua silaha wake, twende, kwa sababu tayari Mungu ameshawatia mikononi mwetu. Alikuwa akitembea, Wafilisti wanaanguka na mchukua silaha wake anawachinja, anawaua. Watu walipoona hali hiyo walikimbia, na wengi wao walikuwa wameshauawa tayari. Ushindi ukapatikana. Daudi ushujaa wake ulianzia siku ambapo alienda akakuta watu wote wameshindwa, yeye akakataa kushindwa. Watu wote wamekubali kutukanwa na Goliati, yeye akakataa kutukanwa, na akakataa jeshi la Mungu lisitukanwe, na akakataa jina la Mungu wa Israeli lisitukanwe. Ndio mwanzo wa kushindwa kwake, ndio mwanzo wa kushinda kwake, sore, na ndio mwanzo wa ushujaa wake, ndio mwanzo wa jina la Daudi kuanza kuinuliwa na kuanza kutamkwa mahali pote, kwa sababu kuna jambo alikataa. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya. Petro shujaa tunayemfahamu, mhubiri wa Injili na nguzo katika kanisa la kwanza la Mungu hata sasa, ni yule aliyewahi kumkana Yesu, lakini akakataa kuendelea kubaki katika hali ya kumkana Yesu. Kama kuna mtu anamkana Yesu, unaweza ukabadilisha maisha yako. Kama kuna mtu anazikana nguvu za Mungu, unaweza ukabadilisha mtazamo. Watu wote wa aina yako walibadilika wakawa watu wengine.
Leo ni mashujaa wa imani, lakini ni wale waliowahi kukana nguvu za Mungu katika kipindi fulani. Jina la Kristo Yesu lihimidiwe na libarikiwe. Kwa sababu hiyo, niko na ujumbe unaweza kukutoa katika hali uliomo, uliokuwa unadhani kwamba ni wewe peke yako umo. Hata wale ambao hawamo humo waliwahi kuwa humo, wakakataa kubaki humo. Walio na furaha leo waliwahi kulia kama unavyolia, wakafika mahali wakakataa kulia. Hata Daudi, Biblia inasema kwamba alikuta yeye pamoja na mashujaa wenzake, wake zao wamechukuliwa, watoto wamechukuliwa, nyumba zao zimechomwa moto, mali zao zimechukuliwa. Maandiko yanasema wakalia mpaka wakawa hawatoi tena sauti za kulia, hawana nguvu za kulia. Baadaye wengine wakiwa wamekubali kwamba sasa Daudi tunampiga mawe kwa sababu ndiye amesababisha haya. Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake, akaliitia jina la Bwana, na Bwana akamwonyesha uelekeo na hatua za kuchukua, na hatimaye akarejesha vyote vilivyokuwa vimechukuliwa na Waamaleki. Yesu Kristo asifiwe. Ni kwa sababu alilia, akafika mahali fulani akasema lazima kuwe na ukomo wa kulia na hatua nyingine ichukuliwe. Wanaolia na wanaenda kulia wanalia siku zote, hao hawawezi kupata mpenyo wowote na wala hawezi kubadilisha maisha yao. Wanaobaki wanasema sisi ni maskini, hawatakosa kuwa maskini siku zote mpaka watakapoamua kukataa kuwa maskini. Wanaohuzunika siku zote hawatafarijika mpaka watakapoamua kuacha kuhuzunika. Siku utakapoacha kuhuzunika ndio siku utakayopata faraja, ndio siku utakayofarijiwa, ndio siku utakapoona burudiko la moyo. Vinginevyo hautapata mpaka utakapokubali kwamba lazima huzuni ikome, lazima uchungu wa moyo ukome, ufike ukomo wake. Jina la Kristo Yesu lihimidiwe na libarikiwe. Haleluya. Musa unayemfahamu ni Musa ambaye siku moja alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Walio unaowaona wanapenya vizuri ni watu waliowahi kupita kwenye majaribu wakakataa kushindwa na majaribu. Ndio maana leo tumtaja Yusufu, aliwahi kujaribiwa akakataa kushindwa na majaribu. Ndio maana akatembea maisha ya ushindi siku zote. Lakini si watu ambao hawajawahi kujaribiwa, walio juu ya nguvu za kushindwa, si watu hawakuwahi kujaribiwa, ni watu waliojaribiwa kama wewe, lakini wakakataa kusubmit, kusarenda, kujisalimisha kwa majaribu, wakainuka wakasema majaribu hayatatutawala wala hayatatushika. Yesu Kristo asifiwe. Kwa ndugu unayenisikiliza na kunifuatia katika programu hii, najua ulipo na unaweza kusema askofu, unahubiri tu, hujui mahali nilipo. Mimi najua ulipo, najua hali uliopo, najua, na hata kama sijui, basi Mungu ambaye amenipa ujumbe huu anajua hapo ulipo. Lakini jibu na ukweli ndio huo kwamba lazima ukatae. Wote ambao hawako hapo waliwahi kuwa hapo wakakataa kuendelea kuwa hapo. Wote ambao hawako kwenye hali kama uliomo sasa waliwahi kuwa kwenye hali uliomo sasa wakakataa kubakia kwenye hali hiyo. Ndio maana wako kama walivyo. Na wewe unaweza kubadilika ukikataa kubakia katika hali kama hiyo ambayo umo sasa. Jina la Yesu libarikiwe. Basi baada ya kusema hayo, ninaomba nikuombee neema ya Mungu. Mungu anakujua na amekukusudia ushindi, lakini ninarudia kusema washindi wa leo ni wale waliowahi kushindwa wakakataa kubakia kwenye hali ya kushindwa. Siku moja Yoshua alienda kupiga, alituma watu kupiga mji wa Ai. Watu wakapigwa wakakimbia. Yoshua akasema haiwezekani, hatuwezi kupigwa namna hiyo. Watu wa Mungu hawezi kuwakimbia maadui, hawezi kuwapa visogo adui zao, lazima kuna jambo. Akapomoka mpaka nchi, akalia mbele za Mungu, na Mungu akamweleza baadaye, Kwamba mmeshindwa kwa sababu kuna mtu kaiba, kuna mtu kachukua akaweka nyumbani mwake vitu wakfu. Na kuna watu leo wanaumia kwa sababu wameweka majumbani mwao vitu wakfu, mishahara yao hawaondoi zaka wakaipeleka kwa Bwana. Hiyo inawala siku zote, inazaa tatizo baada ya tatizo, inazaa hasara baada ya hasara, inazaa maumivu baada ya maumivu. Nadhiri zao kwa Mungu wamezishikilia, hawajazipeleka kwa Mungu. Matokeo yake zinakula kimoja baada ya kingine, zinaharibu jambo moja baada ya lingine, kwa sababu kuna vitu wakfu mbele za Mungu. Vinywa vyao vimenena mabaya juu ya watakatifu, vimenena mabaya juu ya watumishi wa Mungu. Wametenda mambo ya hila juu ya watumishi wa Mungu. Hayo waliyoyatenda yanawala siku kwa siku, yanawaumiza siku kwa siku, yanawapa majeraha yasiyokoma, kwa sababu wana vitu wakfu. Huzuni ulionayo, tafuta chimbuko kabla hujaita hali yako ya siku zote. Mapito uliomo, tafuta chimbuko, tafuta sababu. Si lazima iwe sababu mbaya, inaweza kuwa ni uonevu wa shetani tu, nayo pia ni sababu. Inawezekana watu wamekuingiza pasipo wewe kujua, tena kwa hila, nayo pia ni sababu. Sababu isikushikilie. Inawezekana watu ambao wamekufanyia mambo ya nguvu za giza, nayo pia ni sababu. Sababu si lazima iwe ni kosa umetenda kwa Mungu. Sababu yaweza kuwa ni sababu yoyote, lakini ni sababu. Tafuta sababu, usikubali kuridhika ukawa wimbo wa kubaki kwenye hali hiyo. Tafuta sababu, halafu nyanyuka, ondoka kwa jina la Yesu. Vuka hicho kikwazo, nyanyuka, ondoka. Waliokuwa wameshindwa jana ndio washindi wa leo. Yoshua akaenda mara ya pili, akapiga Ai na majeshi yake, wakawa na ushindi mkubwa, lakini ni wale wale waliokuwa wameshindwa jana. Yesu Kristo akubariki. Na mimi nimesema kwa jina lake atakubariki. Baba mwaminifu, ambaye mimi ni mtumishi wako, nimesema maneno haya, najua yameponya wengi, yameinua wengi, yamebariki wengi. Ninaomba katika jina la Yesu, waliolala wainuke, walioanguka wainuke, walioshindwa wageuzwe kuwa mashujaa, waliohuzunika wafariji wa wengine, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maana wao si wa kwanza, wako wengi umewainua kwa namna hiyo hiyo, na ndio maana nahubiri maneno haya. Asante kwa kumenisikia, na watu wako wameponywa kwa jina la Yesu, amen.